Karibu tena. E bwana, ifike mahali wasanii tuheshimu mahusiano ya watu. Ndio chanzo kikubwa cha ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na WILLY PAUL huko nchini Kenya siku ya juzi, baada tu ya kuweza kugombana, kufanyiana fujo, WILLY PAUL kuweza kufanya fujo, kuchapwa makofi na Diamond Platnumz back in the stage. Ukweli wote ambao umeweza kusemwa ni baada tu ya kuendelea kulalamika kwa baadhi ya mashabiki kile ambacho kiliweza kutokea kwa WILLY PAUL kuweza kumfanyia fujo Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuweza kumind kweli kweli kwa kitendo ambacho WILLY PAUL aliweza kukifanya kwa mlimbwende ZUCHU. Hapa nataka niweke wazi kuweza kufahamu ukweli uliopo nyuma ya pazia ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na WILLY PAUL siku ya juzi usiku wa tamasha hilo la Furaha City Festival huko nchini Kenya katika jiji la Nairobi. Ugomvi ulianzia hapa ZUCHU wakati yuko back in the stage na Diamond Platnumz akiwa katika harakati za kujiandaa kupanda stejini. WILLY PAUL alionyesha kama anamtaka ZUCHU kwa sababu alikuwa akiwatuma walinzi kwenda kuomba namba. Hapa nataka niweke wazi kuweza kufahamu kile ambacho kiliweza kutokea. Ukweli uliopo ni kwamba WILLY PAUL alilazimisha kupatiwa namba ya ZUCHU wakati tamasha hilo likiendelea, huku nyuma back in the stage WILLY PAUL alikuwa akilazimisha kuyafanya yale ambayo yalikuwa sio mazuri. Alikuwa akitafuta umaarufu kwa lazima kuweza kuongelewa katika mitandao ya kijamii, na kweli ameweza kufanikiwa pakubwa sana tangu usiku wa juzi kuamkia jana. WILLY PAUL alikuwa akizungumziwa katika mitandao ya kijamii kwamba amesababisha fujo huko nchini Kenya kwao na kusababisha msanii Diamond Platnumz kuweza kuhairisha show hiyo, kutokufanya show na kuamua kuweza kuondoka. Hili ni jambo kubwa ambalo liliweza kuhappen huko nchini Kenya. Diamond Platnumz aliweza kumtuma bodyguard wake huyo Onesmo kwenda kumtoa ile sehemu ambako WILLY PAUL alikuwa amesimama akigonga kioo cha gari wakati ZUCHU yuko ndani ya gari, na mlinzi wa Diamond Platnumz Onesmo aliweza kumchapa kibao cha nguvu WILLY PAUL, na hatimaye ugomvi ulianzia hapo. Walinzi wa WILLY PAUL walianza na wao kuweza kuanzisha ugomvi, kitendo cha bosi huyo WILLY PAUL kuweza kuchapwa kibao na mlinzi wa Diamond Platnumz. Hili ni jambo kubwa ambalo liliweza kuhappen na kusababisha msanii Diamond Platnumz kuhairisha show hiyo huko Kenya siku ya juzi, kwa sababu WILLY PAUL alionekana ni mtu ambaye alikuwa akitafuta chokochoko na umaarufu wa ghafla ile siku ya tukio kwa kung'ang'ania kuwepo hapo maeneo ambayo ZUCHU alikuwa amepaki gari lake kwa kujiandaa katika show hiyo ya Furaha City Festival usiku wa tukio la juzi huko nchini Kenya katika jiji la Nairobi. Diamond Platnumz baada ya kuweza kupewa taarifa kwamba WILLY PAUL alikuwa akilazimisha kupatiwa namba na mlimbwende ZUCHU, ndo Diamond Platnumz akawa ameweza kuamua kumtuma mlinzi wake huyo Onesmo kwenda pale lile eneo husika kwa ajili ya kwenda kuangalia nini hasa ambacho kinaendelea. Na WILLY PAUL alipokutwa pale na mlinzi wa Diamond Platnumz na akaulizwa nini haswa ambacho kinaendelea hapa, tumekuona muda mrefu umesimama hapa na ukigonga kioo cha gari. Hili jambo ambalo liliweza kumfanya WILLY PAUL kupaniki na kuweza kujawa na jazba na hatimaye kuanza kuropoka maneno makali. Ndipo ambapo mlinzi wa Diamond Platnumz Onesmo akamchapa kibao WILLY PAUL, na hatimaye WILLY PAUL akawa ameweza kupaniki kwelikweli. Walinzi wake wakaja juu wakataka kuliamsha lile eneo usiku katika back in the stage, huku tamasha hilo likiendelea huko katika jiji la Nairobi nchini Kenya usiku huo wa juzi, kitu ambacho kilipelekea ugomvi huo kuweza kuwa mkubwa zaidi na Diamond Platnumz kuweza kumind kweli kweli. Mbali na sababu kubwa ya WILLY PAUL kutaka kufanya show kabla ya Diamond Platnumz, ni ugomvi ambao ulianzia nyuma kabisa, Diamond Platnumz kuweza kufanyiwa filigisu na WILLY PAUL. WILLY PAUL aliposimama katika gari ya ZUCHU alikuwa akigonga kioo akitaka kuongea na ZUCHU, na ZUCHU akufungua mlango wa kioo huko back in the stage. Alisimama muda mrefu sana lile eneo na Diamond Platnumz akawa ameweza kumind kweli kweli. Kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa akijiandaa kwa taratibu zote za kuweza kupanda stejini. Jambo hili likaweza kuamsha hisia kubwa kwa msanii Diamond Platnumz baada tu ya WILLY PAUL kuweza kusimama muda mrefu katika gari hilo la ZUCHU pembeni akiwa anagonga kioo akitaka mawasiliano na ZUCHU, yani kuomba namba. Hizi ni za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzipata huku katika peji maarufu jijini Nairobi nchini Kenya. Tetesi kubwa ilikuwa ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kumaindi baada ya ZUCHU kuweza kugongewa kioo cha gari na WILLY PAUL, na WILLY PAUL alikuwa Taka Zuchu afungue kioo cha gari ili aweze kumsalimia. Hatujui nini hasa ambacho WILLY PAUL alikuwa amekilenga kwa mlimbwende huyo Zuchu, na hatimaye Diamond Platnumz akawa ameweza kuona ile tukio la Zuchu kuweza kugongewa kioo kwa muda mrefu na WILLY PAUL, na hatimaye Diamond Platnumz akawa ameweza kumtuma mlinzi wake huyo bodyguard Onesmo kwenda pale kwenda kufuatilia nini hasa ambacho kinaendelea. Huu ndio ugomvi ambao uliweza kusababisha mengine zaidi huko nchini Kenya katika jiji Nairobi usiku wa juzi katika tamasha hilo la Furaha City Festival, na kusababisha msanii Diamond Platnumz kuweza kumaindi na kutokufanya show usiku huu wa tukio, kusepa mazima, kusababisha mashabiki huko nchini Kenya kulalamika kwa kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya cha kuweza kuondoka pasipo kushuhudia show yake, na hiyo ni sababu kubwa ya WILLY PAUL ambaye aliweza kusababisha makubwa zaidi ya kumfanya msanii Diamond Platnumz kuweza kusepa kutokana na ugomvi ambao uliweza kuibuka kati ya Diamond Platnumz pamoja na msanii WILLY PAUL huko nchini Kenya. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku kukubainishia yale yote ambayo yanaendelea kujili ama kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii kinagobaga za ndani kabisa. Ugomvi wa WILLY PAUL pamoja na Diamond Platnumz, sababu kubwa ilikuwa ni WILLY PAUL kuweza kumtaka Zuchu huko back in the stage, ndio kitu pekee ambacho kilimfanya msanii Diamond Platnumz aweze kumaindi. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.